Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kuondoa mvi kichwani. Mvi ni tatizo ambalo linaweza likatokea wakati wowote katika nywele, inategemeana. Muda mwingine unaweza ikawa ni mafuta unayotumia kichwani ama vyakula unavyotumia. Sana sana huwa ni mafuta. Jinsi ya kuondoa mvi ambazo zinakuja kichwani ambazo sio za uzee. Vifaa ambavyo tunatakiwa kuwepo navyo leo ni vifaa ambavyo hivi hapa tunaenda kuviangalia. Ni tunaweza tukawa na chujio, kijiko, bakuli kwa ajili ya kuchanganyia, hiki kikopo kwa ajili kama ukitengeneza juisi nyingi ambayo inaweza ikawa ni steaming nyingi umetengeneza kwa muda, unaweza ukaiweka humu, ukaiweka kwenye friji, ukaitumia ndani ya siku 3 bila kuharibika. Isizidi siku 3, ni siku 3 tu. Tunaweza tukawa na limao, asali mbichi, kitunguu swaumu kama hiki. Pia tunaweza tukawa na tangawizi na mafuta yetu ya castor oil. Mafuta ya castor oil wengi wanayapotea wa mikoani, sana sana wa mikoani ndio wananiuliza mafuta ya castor oil ni aina gani. Ni mafuta haya hapa ambayo wengi mikoa mingine wanatumia kuyaita nyonyo, ni mafuta ya nyonyo. Unapoenda duka la dawa, sana sana yanauzwa maduka ya dawa. Unapoenda duka la dawa ulizia mafuta ya castor oil utayapata. Pia kama una uwezo wa kutumia hiyo nyonyo na wanayatambua kwa jina la nyonyo, unaulizia ni mafuta haya. Baada ya hapo utachukua kitunguu saumu chako, utakimenya kizima kama hivi, utamenya, utaweka kwenye bakuli. Utachukua tangawizi yako, utaimenya, utaweka kwenye bakuli. Baada ya hapo utachukua hivi vitu mchanganyiko vyote viwili, utaviblendi ama utavisagasaga. Unaweza ukachukua pia kunyola nyanya, ukavikuna vikalainika, ukachukua na kitunguu chako ukakikuna kikalainika, ukaweka kwenye bakuli. Baada ya hapo utachukua limao. Limao ni la kawaida, watu wote wanafahamu. Utachukua limao, utakata katikati, utachanganya kwenye mchanganyiko ambao tayari utakuwa umeupata ambao ni wa tangawizi na kitunguu saumu, unachanganya. Baada ya hapo utachukua asali. Asali lazima iwe mbichi, ni asali lazima iwe asali mbichi, sio ile iliyopikwa. Utachukua vijiko viwili, utachanganya kwenye mchanganyiko wako. Baada ya hapo utachukua mafuta yako ya castor oil au mafuta ya nyonyo, utachanganya kwenye mchanganyiko huo. Baada ya hapo utachukua kijiko chako, utakoroga mchanganyiko wako, hakikisha unachanganyikana. Ukishamaliza chukua juisi yako, kama itakuwa ni nyingi sana. Kama utakuwa umetengeneza juisi nyingi ambayo unaweza ukaitumia kwenye nywele ikabaki, unachukua kikopo chako kama hiki, unakifunua, unaweka juisi yako ambayo ni steaming yako ambayo utakuwa umeshaitengeneza kuzuia mvi zisizo za uzee. Utaiweka kwenye kikopo hiki. Siku ya kwanza uliyotengeneza utaiweka kwenye friji. Siku ya pili tena utatumia, utairudisha kwenye friji, na siku ya tatu utatumia, ndipo hapo itakuwa tayari itakuwa imeshaisha muda wake. Usiweke kwenye friji zaidi ya siku 3 au 4, itakuwa tayari ishaharibika. Baada ya hapo tumia steaming hii. Mafuta ambayo unatakiwa kuona tumia kama una mvi, tumia mafuta.
Njooni kazini.
Mafuta unayoshauriwa kutumia ni mafuta ya castor oil ukiwa na mvi. Yatumie kwa muda, tumia hata kwa siku mara mbili, asubuhi na jioni. Unapaka sehemu yenye eneo la mvi, maana mvi zina tabia ya kuja sehemu moja, inaweza zikaja eneo la pembeni au katikati, hata kichwa kizima. Pia steaming hii unaweza ukapaka kama kujaza nywele, pia inaruhusiwa, unaweza ukaitumia kwa muda wowote. Tumia steaming hii kwa ndani ya wiki moja mara 4, utaona mafanikio yako. Baada ya hapo, osha nywele zako kwa kutumia shampoo, zifunge mabutu, utaziona jinsi zinavyokuwa. Futa nywele yako, paka mafuta yako, lakini utumie mafuta ya castor oil. Ndicho unachoweza kushauriwa na kutumia mara kwa mara zaidi. Asanteni. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, na wapenda sana. Bye.